Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuwaona wadada au wanawake kwenye baadhi ya kazi. Umeona, walikuwa wengine wanasema kwamba kazi fulani ni za wanaume tu, huwezi kuwakuta wanawake wakifanya kazi. Lakini tunaona sasa hivi kidogo mambo yamekuwa tofauti. Wadada, warembo, wanawake mbalimbali wamekuwa wakijichanganya kwenye shughuli mbalimbali. So right now niko na dada yangu mrembo kabisa hapa ambaye nimemfuata kuzungumza naye. Huyu ni dereva bajaji maeneo ya hapa, ni wanakuta wapi hapa?
Kibao cha shule. Tangi bovu.
Tangibovu, kituoni hapa, na kuna mengi ya kuzungumza naye. Tumsikie ilikuwaje akaamua kuchagua kazi ya kuendesha bajaji na mengine mengi. Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Shwari.
Shwari.
Shughuli zinaenda lakini.
Zinaenda.
Kabisa. Sawa. Tungependa kujua labda unaitwa nani?
Jina langu naitwa Happy Mushi, maarufu kama Dada Bajaji.
Dada Bajaji.
Yes.
Ilibidi wakubatize hiyo Dada Bajaji kwa sababu ya kazi yako, si ndio?
Yeah.
Sawa. Kwanza mimi nikupongeze kwa ambacho nakifanya. Umeona kazi ya kuendesha bajaji.
Asante.
Ni uamuzi mzuri ambao umeuchukua na naamini unaipenda kazi yako.
Yeah, najivunia na naipenda. Yes.
Kwa hapa Dar unaishi wapi?
Naishi Goba.
Goba.
Yeah.
Okay.
Na nina vijiwe viwili, nina hapa kituo hapa Tangi Bovu na Goba.
Okay.
Yeah, vyote ni vijiwe vyangu.
Sawa. Na wewe ni mwenyeji wa wapi? Nyumbani kwenu kabisa, asili yako?
Mimi nimekulia Dar, ila wazazi wangu ni Wachaga.
Okay.
Yeah.
Ulipozaliwa ni Moshi sio? Da.
Mimi nimekulia Dar, nimezaliwa Dar. Yaani mimi nimekulia Dar, lakini wazazi wangu wao asili yao ni Wachaga.
Wanasema wale Wachaga wa Dar.
Ehe.
Au sio? Sawa.
Yeah.
Tunafahamu kazi yako ambayo unafanya ni kuendesha bajaji, sawa eh? Tungependa kujua kabla ya shughuli hii, before ulikuwa unafanya kazi gani?
Kabla ya kuwa dereva bajaji nilishafanya kazi kwenye sehemu mbalimbali, nilishaajiriwa, lakini asilimia kubwa nilifanya kazi kama keshia. Nimeshafanya kazi kwenye mall, nilishafanya kazi kwenye supermarket. Keshia ndio nimefanya kwa muda mrefu. Baada ya kutoka kwenye ukeshia ndio nikaingia kwenye udereva bajaji. Yeah.
Sawa. Na kitaaluma labda mambo ya shule ilikuwaje zamani huko?
Nina elimu ya sekondari.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunaelewa kuendesha bajaji. Mimi nimetembea kwenye vijiwe vingi sana hapa Dar. Ni mara chache sana kumkuta mdada. Umeona, mara nyingi kazi hizo wanafanya wanaume tu. Lakini nimefika hapa nimeona kwenye kituo hichi peke yako ni mwanadada, tena mdogo kabisa. Mimi ningependa kujua nini kilikusukuma kuamua kufanya kazi hii na ilikuchukua muda gani kuingia rasmi katika shughuli hii?
Ni kilichonifanya nikafanya hii kazi katika maisha, kuna sehemu nilipita ambako nikaona sasa hapa mwisho, sikuona mbele, yani mbele niliona giza. Lakini pia kukaa na watu kulisaidia. Ya, nilikaa, nina ndugu yangu tulikaa tukashauriana, ni mdada. Tukashauriana hadi baadaye likaja wazo la bajaji, lakini sio kwamba nilikuwa nina ndoto ya kuwa dereva bajaji, hapana. Lakini ile wazo mimi nikalitumia kama fursa. Nikajaribu kujifunza, nikatafuta dereva akanifundisha, nikaweza. Nilivyoweza kujua, nikaweza kuwa dereva. Nikaona hii ngoja niitumie iwe ni kazi, iwe niingizie pesa. Kwa hiyo kwanza nikaipenda kazi. Baada ya kuipenda kazi, nikaingia kwenye hii kazi kuifanya. Basi mwisho wa siku nikajikuta na kuwa dereva, nina enjoy, naipenda kazi yangu hivyo. Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo ulivyo, umeona ni mwanamke bado umri mdogo, na kazi hii tunaona wengi ni wanaume. Haukuogopa kwamba nitawezaje kufanya hii kazi kwenye mazingira hayo kwa sababu ni hivyo yani?
Kiukweli mimi sikuogopa. Yaani sikuogopa kabisa. Kwa sababu niliyochukulia ni wanaume kama tu watu wengine, niliwachukulia kama walinzi, sikuwachukulia vibaya. Niwachukulia tu kama watu, kama ninavyokuwa na ndugu zangu nyumbani hivyo. Kwa hiyo sijaogopa chochote, nilihisi watanisaidia na kweli wamenisaidia. Yeah.
Na familia nyumbani, namaanisha walivyoona epi unajiingiza kwenye biashara hii ya kuwa dereva bajaji, wao walisemaje?
Kwanza wakati naanza Kujifunza, nikiwa najifunza, wazazi wangu sikuwaambia. Nilivyojua nikawaeleza, lakini walichukulia yani kama masiara. Mimi ni mtu wa masiara sana. Lakini siku ambayo ya kwanza kabisa naenda nyumbani kwetu na bajaji, nimetoka Goba mpaka Bunju na drive bajaji, nimefika nayo pale. Yani hapo ndo mama na baba ndo walishtuka, yani hawakutegemea. Na yani kwanza walisema bajaji yako hatutapanda. Lakini mpaka hivi ninavyoongea wote walishapanda bajaji yangu na nilishapeleka trip ndefu yani. Kwa hiyo yani mwanzo hawakuniamini, waliogopa, walikuwa na wasiwasi. Lakini sasa hivi kama baba yangu sasa hivi ndio ananiamini, yani akiwa na trip zake labda amekwama usafiri nini, kuna hivi atanicheki kwa sababu ananiamini na anauamini udereva wangu. Yeah.
Okay. Na ningependa kujua umeanza lini kazi hii hadi kufikia leo hii. Una muda gani kwenye kazi hii?
Sasa hivi nina mwaka mmoja tangu nianze hii kazi, nina mwaka.
Okay.
Yeah.
Na tunaelewa kwa hapa Dar kumekuwa na foleni nyingi sana, mishe mishe za hapa na pale. Wakati unaanza safari yako mara ya kwanza, biashara yako ndo umeianza, umeingia barabarani na abiria. Hebu tupe changamoto kidogo zilikuwaje, kwa sababu naelewa mziki wa barabarani ulivyo. Kwa wewe ambaye ulikuwa ni mgeni kwenye kazi hii.
Changamoto zipo. Changamoto zipo, lakini mwanzo changamoto ambayo ilikuwa inaniogopesha ni watu kunishangaa. Yaani siwezi nikapita sehemu watu wakaacha kunishangaa. Yaani hicho kilikuwa kinanipa tabu, lakini baadaye nilivyozoea nikaona ni kawaida. Lakini changamoto zingine sijakutana na changamoto ya kunifanya hadi nikakata tamaa nikaona mimi nitaacha. Yaani mimi changamoto nimechukulia kama fursa kwangu. Kwa hiyo hazinipi shida. Maana changamoto zingine abiria ukipanda naye, yani maswali mpaka anashuka. Kwa hiyo inabidi umjibu ni abiria, kwa hiyo hamna namna. Yaani hizo ni changamoto ambazo kwangu ni fursa kwa kweli. Hazijaniumiza, yani nini, ni za kawaida.
Na kwa abiria waga wanauliza nini kama wanakumbuka kipindi ndo unawapakia sasa? Ni maswali gani ambayo walikuwa wanakuuliza?
Yaani mtu atatokuuliza tu kwa nini umeamua kufanya kazi hii? Umekosa kazi nyingine? Yaani mtu anakushangaa. Yaani ni yale maswali ya kumshangaa mtu kwamba umewezaje? Ulianzaanza vipi? Yaani hivyo. Yaani hivyo, yani maswali ya design hiyo. Yeah.
Ishawahi kutokea siku moja labda abiria amepanda alafu akaona wewe ndo dereva, akashuka akawa hana imani na wewe, akawa hakuamini kwamba hivi huyu atanipeleka sehemu ambayo naelekea kweli nikafika salama?
Yeah, hiyo ishanitokea mara nyingi, lakini abiria kuna dereva ni huyu, siwezi kufika, wanakataa kabisa.
Ilikuwaje?
Lakini hiyo ni kipindi ambacho kile bado sijakomaa vizuri. Lakini sasa hivi wengi wamekuwa wameshaanza kunizoea, washanijua. Kwa hiyo asilimia kubwa sasa wengi wanataka wapande bajaji yangu mimi.
Okay.
Tofauti na mwanzo. Mwanzo nikahisigi kama nitakosa abiria. Lakini sasa hivi yani wao ndo wanakimbilia bajaji yangu.
Na kipindi ambacho inatokea abiria wanakataa, wanashuka katika bajaji yako, ulikuwa unajisikiaje? Haukufikiria kuacha kazi hii kusema hapana, huu upande sio wangu?
Hapana, sijafikiria kuacha kabisa, ila zaidi nilikuwa nataka nijue zaidi, yani niweze kufanya kama wanaume wanavyofanya, kupenya, kufanya nini ili niwadhihirishie kwamba mimi naweza. Yaani haijawa kwamba eti kukata tamaa. Hapana, hiyo haijai kutokea.
Okay. Na umesema sasa hivi abiria wanatamani kupanda chombo chako wao wenyewe. Kwako hii ina sura gani? Unaizungumziaje?
Ya, nafurahi, napenda kwa sababu wanapopanda kwangu wananisapoti. Kwa hiyo mimi nafurahi nikiona abiria wanapenda mimi niwaendeshe. Naona kwamba mimi udereva wangu ni mzuri na nimeweza kupiga hatua. Kwa hiyo kwangu naona ni furaha, napenda, yani napenda sana sana. Na ninajitahidi sana kuenenda kufanya kile ambacho abiria anataka. Maana abiria hawapendi fujo, kwa hiyo sitofanya fujo. Nina abiria, siwezi nikafanya fujo yoyote, nitaenda ile inavyotakiwa. Ndio hicho wanachokipenda, hususan wamama, watu wazima, wa baba wanapenda dereva mstaarabu. Kwa na mimi najitahidi kuwa mstaarabu ili nizidishe wingi wa abiria. Yeah.
Na tumezoea kuona kwenye sehemu mbalimbali za kazi kama kuna wanaume wengi, ikiwa ni kuna binti mmoja, kuna baadhi ya wanaume kuna kumdharau, kuona kwamba huyu hawezi kazi. Kwako kipindi unaanza kukaa sasa kijiweni, haikutokea baadhi ya wanaume kudharau, kuona kwamba hauwezi wewe, eh?
Kwa upande wangu hicho kitu hakijawahi kutokea ise.
Yani mimi wanani respect, yani tunasemaga tunaishi nao hivyo hivyo, yani tunaishi nao hivyo hivyo. Mimi hawajai kunidharau, wananiheshimu, wananilinda. Yani mimi hapa lolote litokee, yani chochote tu kidogo ukitokee, ndio utajua umuhimu wa hawa watu walionizunguka. Yani ndio walinzi wangu. Na tunaishi yani uwezi, ndio maana unaweza kunikuta kwenye kundi la wanaume na mimi nipo hapo. Na yani wana adabu kiukweli.
Yeah, upo na walinzi kwamba upo na walinzi peke yako si mdada. Kwa hiyo upo sehemu salama. Na wanawake wenzako wakikuona unaendesha bajaji, umeona, ambao labda ni marafiki zako, abiria wako, wanasemaje? Kuna ambao wamekuja wakatamani pengine uwafundishe, uwaambie umewezaje, au kuna ambao pengine wanakuambia umepotea kufanya kazi hii?
Wapo wadada wengi wanaotamani kujifunza wapo, lakini pia upande wa marafiki zangu 99% marafiki zangu wamekuwa watu wa kunitia moyo, yani ndio ambao wananiambia piga, kimbizana, inuka, yani wananitia moyo zaidi. Hamna rafiki yangu hata mmoja anayenikatisha tamaa. Tena zaidi wengine ndio wataniambia nini, yani labda hata niumwe. Sasa bajaji inakueje? Jitahidi hivyo yani. Yani mimi marafiki zangu wote wananisupport sana. Yani wananisupport chochote. Unaweza akatokea rafiki yangu akanipiga picha akapost nini, jamani dada bajaji, namba yake hii hapa, mkitaka usafiri mtafute, wananitafutia wateja. Yani kiukweli marafiki zangu wote wamekuwa ni support sana kwangu. Yeah.
Labda kwa ambao hawajui, ni ugumu gani ambao upo kwenye kazi hii? Ugumu.
Kuwa dereva bajaji sio kazi, ukijifunza ni rahisi ukajua. Ila kuwa kazi yako ni bajaji, kwa upande wa wanawake sasa nazungumzia, sio kazi rahisi sana, ila unatakiwa ujitoe, ujitoe kabisa, yani ujichetue, kwa sababu kubali kukaa kijiweni, kubali kuishi na wanaume. Wanaume wana tabia zote, wanaume hawafanani. Utakutana, unajua kijiweni kuna kila mtu na tabia zake ulikotoka huko, wapo wastaarabu, wapo wakorofi, wapo yani hivyo. Kwa hiyo wadada niseme kuoanisha zile tabia za wale wanaume, kuzivumilia, yani kuvumilia zile tabia, kukaa nao, kuishi nao sio kazi ndogo. Lakini kama ukijua unachokifuata, najua mimi pale nimeenda kutafuta, utaweza kukaa nao. Alafu pia ukiwachukulia wale ni watu kama watu wengine, usiwadharau, utaishi nao vizuri. Ila mwanaume ukimdharau, yani hawa watu naishi nao, ukimdharau, yani nafikiri hata support hawezi kukupata, kudharau, wanaweza kufanya kitu chochote kibaya. Ila ukiwaheshimu na wao wanakuheshimu. Yeah.
Okay. So sasa hivi una wateja ambao ni permanent.
Yeah, ninao baadhi, sio sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tungependa kujua ili kuwahamasisha warembo wengine kuingia katika kazi hii. Inalipa hii kazi?
Yeah, hii kazi inalipa zaidi kuliko kufanya kazi ofisini. Mimi sasa hivi ukiniambia uniweke ofisini, sijui, yani sijui tuna bageni vipi. Hii kazi inalipa kwa sababu napata muda wa kupumzika. Pili, napata muda wa kutafuta hela. Labda sina hela ndani. Najua na mafuta. Nikitoka barabarani, nikitafuta kiasi fulani, ninakomaa mpaka naipata. Hii kazi inalipa sana kwa sababu mimi naishi kwangu, nimepanga. Chochote ninachokifanya kwenye maisha yangu ni kazi ya bajaji, kuvaa, kula, kufanya nini, kila kitu ni kazi ya bajaji. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni inalipa sana. Sana ukiwa serious na kazi na ukiwa una adabu na pesa.
Na tumezoea wengine wanakuwa wanapewa chombo na bosi, alafu jioni wanapeleka mahesabu. Hii ni ya kwako au ni ya mtu mwingine?
Hii bajaji mimi sio ya kwangu, ni ya bosi, na napeleka hesabu kwa uaminifu kabisa, na bosi wangu ananiamini, na tangu amenikabidhi bajaji yake sijawahi kumrusha hesabu, kwa sababu uaminifu bwana ndio kila kitu. Yeah.
Okay. Na najua na malengo kuvuta chombo yako.
Yeah, malengo hayo ninayo mdogo mdogo, najichanga mdogo mdogo, mwisho wa siku Mungu atasaidia.
Sawa. Haujafikiria siku moja pengine kupiga hatua zaidi kuendesha labda Uber zile gari?
Hivyo vitu vinaweza vikajitokeza, lakini kwa sasa hivi sijawaza bado. Lakini vinaweza, siwezi mimi fursa natumia. Kama fursa ikitokea mimi naitumia.
Lakini kwa sasa hivi sijawaza. Yaani kwa sasa hivi akili zangu zipo kwenye bajaji. Kupiga hatua kwenda kwenye malori, kwenda kwenye nini magari, bado sijawaza. Nafikiri ikifika fursa ikitokea, kama ni mabasi, malori nitajifunza. Lakini kwa sasa hivi bado, kwanza natulia kwanza kwenye bajaji na vitu vyangu nataka niviweke. Vikishakaa sawa, sasa nikiona sasa hapa uwezo wa kwenda kupanda juu zaidi, nitapanda.
Okay.
Yeah.
Ningependa kujua ratiba yako ya siku kwenye kazi. Unaamka saa ngapi na saa ngapi unamaliza na unafanya kazi kwa siku ngapi katika wiki?
Mimi nafanya kazi Jumatatu mpaka Jumamosi. Kazi yangu mimi naingia barabarani saa 12 asubuhi mpaka saa 2:30 usiku. Lakini hapa katikati mchana lazima nipate hata masaa mawili ya kupumzika. Yeah.
Okay. Na ishawahi kutokea kuna siku ikapita kavu bila kupata abiria, bila kuingiza chochote kile?
Hajawahi, haiwezi kutokea. Labda kama sijaingia kazini nimelala nyumbani, lakini nimeingia barabarani, haiwezekani ikatokea kwamba usipate chochote.
Na vijiwe vyako umesema ni wapi na wapi?
Mimi napatikana Goba, kijiwe changu Goba, na hapa Tangibovu kituo cha shule. Lakini nakodiwa popote kwa sababu pia nina abiria wengine na connectiwa. Nataka kwenda sehemu fulani, naenda popote Dar es Salaam. Naenda popote. Ila barabara yangu kubwa ni Goba Road niseme. Kwa hiyo ndio barabara yangu kubwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akija hapa akiulizia dada bajaji anakupata.
Ukiulizia Dada Bajaji unanipata. Ukiingia hata kwenye page zangu, nina page Instagram Dada Bajaji Official na Facebook Dada Bajaji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na labda akatokea dada mwingine ambaye angependa kufundishwa bajaji, pengine akavutiwa na mazungumzo yako, nafasi hiyo anaweza kapata akija kwako?
Yeah, mi wadada wakija waje watajifunza, kwa sababu sio lazima mimi naweza nikaa sio mzuri sana kwenye kumfundisha mtu, lakini tayari nina madereva, nina watu wamenizunguka. Kwa hiyo kama kuna mdada anakuja anataka kujifunza bajaji, mimi nikishinda, labda mimi nikashindwa kumfundisha. Unajua dada sometimes sisi waga kuna shida fulani, lakini sitomwacha, nitampa mtu. Wakaka mimi naona wanafundisha vizuri, kwa sababu mimi nimefundishwa na wakaka na wamenifundisha vizuri sana. Kwa hiyo mimi nitamtafutia madereva wapo, atajifunza, akishaweza tunajiunga kwenye Dada Bajaji. Yeah.
Na kwa mwanafunzi ambaye anaanza kujifunza, inachukua muda gani kuweza kuielewa vizuri kwa haraka haraka kama akiwa na bidii?
Sasa hapo siwezi nikasemea kwa sababu iko hivi. Tuko design mbili. Kuna ule mwingine anajifunza anapenda. Unajua ukipenda kitu unatumia muda mchache, hata wiki mbili, mwezi umeshajua. Lakini yule anayejifunza kwa kujilazimisha au kwa kulazimishwa na wazazi ni ngumu. Atatumia, anaweza akatumia muda mrefu kwa sababu bajaji ni different na gari, kwa sababu gari ni rahisi. Ila bajaji kuna gia, kuna kuumia, maklachi, kuna kiki, yani vitu vingi. Kwa hiyo mtu akipenda kutoka moyoni atatumia muda mchache sana. Lakini kama mtu unafanya tu kwa sababu mzazi kaniambia nijifunze, nisikae nyumbani niwe kama dada bajaji, anaweza akatumia muda mrefu.
Au sio?
Yeah.
Napiga story na Happy ama dada bajaji. Umemsikia hapa anakwambia ana mwaka mzima katika hii kazi, na kwa upande wake anaipenda kazi ya kuendesha bajaji. Umeona, japokuwa mwanzoni kama vile watu walikuwa hawamuamini hivi, wana wasiwasi naye, lakini sasa hivi tunaona mambo yamekuwa mazuri na kazi zinaenda vizuri. Kwa abiria wapya ambao hawakufahamu bado wanakushangaa wakija katika usafiri wako?
Yeah, wananishangaa. Wananishangaa sana lakini wanafurahia.
Kwa sababu ya huduma zako, maana hauendi speed wewe.
Mimi naenda.
Yaani hauna vurugu barabarani.
Mimi sina vurugu kabisa. Yaani sina vurugu. Vurugu sina, na abiria wapya wananipenda. Pia unajua pia customer care. Ukiwa na customer care nzuri, lazima abiria afurahie.
Au sio?
Sina matusi. Yeah, kwa hiyo abiria wanafurahia.
Tumezoea kuona madereva sometimes mnakuwa mnakimbizana kuwahi labda abiria, umeona, au kuwahi sehemu fulani. Isha kutokea siku moja wewe na mwenzako mkaanza kutimuana barabarani huko?
Hiyo lazima, kama sina abiria kukimbizana mara moja moja. Yeah.
Mnawakimbiza kweli kweli yani.
Hiyo wakinikalia site nzuri wanajua wenyewe.
Au sio? Sawa, mimi ningependa uzungumze na wadada wenzako ambao wamekuwa na uoga kufanya baadhi ya kazi. Umeona, wakihisi labda kazi hii wanafanya tu wanaume. Unawaambia nini hao?
Mimi ningewashauri wa dada, kwanza tusiogope, lakini tuwe tuna ule moyo wa kuthubutu.
Angalia kitu gani unakiweza. Sio lazima uweze kuendesha bajaji, unaweza ukaweza kufanya kitu kingine. Usiangalie kazi ya wanaume au wanawake. Wapo wanawake wanajenga, mafundi ujenzi, wako wanawake wanafanya kazi za kufanya wiring nyumba. Angalia kile kitu ambacho unakiweza. Kama ukiona kitu unakiweza, hebu kijaribu. Na kama uwezi, jaribu kujifunza, unaweza ukaweza. Mwisho wa siku inakusaidia kujikwamua kuliko kusubiria kupewa hela. Utasubiria mpaka lini? Hela yako ni nzuri, lakini hela ya kupewa mwisho wa siku huwaga inachoka, hata yule anayekupa anachoka, lakini ukitafuta ya kwako unajua hii ni ya kwangu. Yeah.
Sawa, ushauri kutoka kwa Happy ama dada bajaji, amezungumza na ndugu zake akiwaambia kwamba wasiogope kufanya kazi. Hivi kwenye familia mko wangapi?
Mi familia yetu tuko wanne, wasichana tuko watatu, wa kiume mmoja ndio wa mwisho, mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa.
Pili, eh? Ndugu zako sasa hivi wakija kwenye chombo fresh tu.
Yeah, nawapakiaga sana tu.
Wao walikuwa na wasiwasi lakini pia mwanzoni.
Yeah, lakini sasa hivi wananiamini. Sasa hivi kila mtu ananiamini.
Au sio? Unajivunia wewe.
Sana.
Haya bwana. Okay, nafikiri kwa haya machache ambayo nimezungumza na Happy hapo utakuwa umefurahi, lakini pia umejifunza kidogo. Njoo hapa hapa ni shule hapa Tangi Bovu eh. Tangi Bovu, ukifika hapa ulizia dada bajaji ama ukiulizia Happy pia utampata. Na Instagram nani vile?
Dada Bajaji Official.
Dada Bajaji Official. Hakuna underscore nini? Hamna eh?
Hamna.
Kwa ukienda Insta kule Dada Bajaji Official, kama ni abiria wewe ungependa kupanda hii chombo hii, umeona, fuate mtandaoni, mcheki, njoo hapa shule Tangi Bovu pia utamkuta. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.